The next point is mind your own business. Andika tu. Andika hivyo tu. Andika I will mind my own business. Ukitaka kuovercome offense, mind what concerns you. Are we together? Yes. Kimbizana na mambo yako, familia yako, pesa zako, maisha yako, vitu vya sijui Emma akasema anavaa, alienda, ameajiri. Wewe mambo yako inadaje? Wewe achana mambo ya watu wengine. Concern yourself with yourself. Na hiyo sio madharau, ni maandiko. Wacha nikuonyeshe 1 Thessalonians chapter 4 verse 11. Make it your ambition to lead a quiet life. You should mind your own business and work with your hands just as we told you. Mind your own mambo yako, shughulika na mambo yako, achana na mambo ya watu wengine. Unasumbuka siku mchana, unasumbuka. Sasa ataolewa lini? Alikuambia kuna shida ya kuolewa na atawahi pata pesa? Kama asumbuki, kama atapata, wewe ni nani umsumbukie? Sumbukia zako, kwani uko na ngapi wewe? You are so concerned, unakaa ni kama wewe ni prefect, ni kama wewe ni dormitory captain. Mind what concerns you. Now, if you want to mind someone, mind because you want to help. Siku ile nitasikia unataka kujua mambo yangu, ni kama kuna pesa unataka kuniletea. Usinichimbe kama hakuna contribution naleta. Maana itakuwa ya bure. Kwa nini ulisi hata tena nakaa nyumba ya pesa ngapi na hutaki kumlipia hata mwezi mmoja? Ulizia ndio ulipe moja ama umwambie ngiri mbili na kutolea mbro. Kama ni 45 mimi naweka 2K. The only time Mungu amekuruhusu kujua mambo ya watu ni kama uko tayari kubeba mizigo yao. Kuna mtu anaelewa vile nasema hivi? Mind what concerns you. Stay focused on things that concern you. Kuna watu wanakuja kanisani wanasumbuliwa na watu mpaka unakuta hata hukuona Mungu hiyo service. Unasumbuka na mambo ikuhusu. Alikuja kanisani, nikaona vile analia, wewe kama huku unalia, shida yako si alie. Ile anajua anapelekana aje na Mungu wake. Kwa weza kuwa kuna mambo yake alikuwa anaeleza imani yake kwa Mungu na akaona the best thing to do ni kulia. So alilia na uzuri yako kulilia au kumwagia machozi ni yake. Concern yourself with your own things. Si ukinionea kwa ile sisi na pastor anaenda wapi huku? Mimi siwezi kwenda Nairobi. Unasumbuka bure. Niliona Cecilia amepitia hapa. Ulitaka apitie wapi? Kuna mipaka umemwekea apitange hivi asiendange hivi. Leo ni ndawa napeana ndio sababu unaona naongea hivi. Ni lugha ya ndawa. Kwa nini unasumbuka hivi? Unasumbuka na gwangi na kiatu kingine muongezee basi. Hawezi pata kiatu kingine ana. Kuna mtu apendi ajipendi hapa kiatu moja muongezee. Ukichimba chimba hivyo na kuexpect uko mbata already na uko na kapea na umemuuliza namba yake. Wacha kusumbuka na vitu unajua you cannot change anything about. Sumbukia kitu you can change. Ndio mimi watu wanakuja kwa ofisi na mtu, are you married? Why do I ask? Because I would want to be concerned. Teach her, pray for her, guide her, she gets married. That's why I'm asking. Lakini wewe unauliza ya nini? Hakuna kitu unatafanya. Watu wakisema tu amekaa hapo, amezeekea hapa church. Watu wengine waulize tu kuomba tu na wafikiri mambo ya kuolewa. Amekwambia afikiri. Umeingia kwa akili yako ukaona agenda ya kuolewa iko. Umetoa wapi hiyo maneno unasema? Watu wengine wauliza kuimba hapa kanisani na hawana pesa. Ulitaka afanye nini? Na Mungu ndiye ubariki na ndiye alikuwa anaimbia. Mind. Salimia watatu waambie mind your own business. Utaenda kuona pastor ofisi lini? Kwani ni issue yako? Inakuhusu na nini nikitaka kwenda kumuona? Ndio nikwambia vile utaenda enda, wewe ndiye interpreter wake. Ulikuwa alikuambia nini? Ulitaka kusikia na wewe si mke wangu. You know there are people they become petty because of getting concerned with things that don't concern them. Hii miaka mimi nimekuwa pastor, imagine ile town nimekaa sana, unajua hapa sijakaa sana. Place where niko, where I used to be for many years, I cannot tell you which church has what and what and which does not have. Lakini kuna mtu utaenda kukuta anakuambia kimbundi yao inakuanga hii, viti vyao ni vya rangi hii, na mke wa pastor anavaanga skati ya papo. Wewe ni nani? What's your problem? Yani you know so many things. Mpaka tunauliza, are you a spirit? You travel and see what is happening everywhere. Amen. Become like Apostle Paul, who only wanted to know Jesus and him crucified about other people. Don't be so much concerned. Ambie mwenzako tena, mind your own business. Kitu kingine, forgive and move forward. Samehe na usonge mbele. Samehe. Mark 11:25. If you have anything against anyone, forgive, so that your Father in heaven forgives you. Kama uko na kitu kuhusu mtu, kitoe kwa moyo. When you stand praying, if you have anything against anyone, forgive them, so that your Father in heaven may forgive your sins. Glory to God. Samehe watu.